Na makundi hayo sasa sita mapya, kundi la kwanza linafahamika kama vyakula vya wanga, ambapo kwenye vyakula vya wanga hapo vimegawanyika katika pia makundi matatu. Kwenye wanga tutapata vyakula vya jamii ya nafaka. Ninapoongelea nafaka ni kama vile mahindi, mchele, ngano, uwele, mtama. Lakini vile vile kwenye kundi hilo tunapata vyakula vya jamii ya mizizi kama vile mihogo, viazi vikuu, magimbi, vyote vinaingia hapo kwenye vyakula vya wanga, lakini jamii ya vyakula vyenye mizizi. Vile vile kwenye kundi hilo la wanga kuna ndizi. Hizi ndizi tunazoongelea ni zile ndizi mbichi za kupika. Nazo zinaingia kwenye kundi la vyakula vya wanga. Hapo inakuwa tumeshaliona kundi la kwanza ambalo limejengwa na vyakula vya wanga. Lakini ukija kwenye kundi la pili, hapo awali kundi la pili lilikuwa linafahamika kama protini au linaitwa protini, ambapo ndani yake kulikuwa na makundi mawili. Sasa hili kundi la protini ndio lililogawanywa likatoa makundi mawili ambayo sasa imekuja kutengeneza makundi sita ya vyakula, ambapo sasa tunasema kundi la pili kwa sasa hivi ni la vyakula vyenye asili ya wanyama. Hilo ndo kundi la pili. Kundi hili lenye vyakula vya asili ya wanyama limeundwa na vyakula kama vile nyama. Nyama hapa ziko za aina tofauti tofauti. Kuna nyama ya ng'ombe, kuna nyama ya kuku, kuna nyama ya mbuzi na nyama nyingine ambazo zinaliwa. Vile vile kuna mayai, bidhaa zinazotokana na wanyama pia, mayai, maziwa, tuna samaki, tuna dagaa, vyote vinaingia kwenye kundi hili la pili la vyakula vya asili ya wanyama. Kundi la tatu ni kundi la vyakula vya jamii ya mikunde, ambalo kundi hili lina vyakula kama vile maharage, vyakula kama vile njugumawe, soya, njegere, choroko, mbaazi, zote zinaingia kwenye hili kundi la tatu ambalo ni la vyakula vya jamii ya mikunde. Ambapo sasa kwenye kundi la pili pamoja na kundi la tatu ndilo linalotengeneza kundi kuu lile la vyakula vya protini, ambapo awali lilikuwepo ni pana zaidi. Kwa kuona hivyo, taasisi ya chakula na lishe ikaigawanya kundi hilo. Ukija kwenye kundi la nne sasa, kundi la nne limeundwa na matunda. Hapa matunda yako ya aina tofauti tofauti. Kuna yale matunda ambayo tukienda kwenye jamii fulani tunayakuta, ila ukienda sokoni huyakuti, ijapokuwa ni matunda yanayoliwa. Na kuna yale matunda ya kawaida kama vile mananasi, matikiti, mapapai, maembe, ndizi. Hili kundi linajumuisha matunda yale yaliyozoeleka kuonekana kwenye jamii zetu au kwenye masoko na yale ambayo yako kwenye jamii husika. Nina imani hata kwa hapa Dodoma kuna baadhi ya maeneo ukienda kuna matunda ambayo utayakuta hapo tu, ukienda sehemu nyingine hutoyakuta, lakini yote yanaingia au yanajumuishwa kwenye kundi hili la matunda. Na kundi la tano ni kundi la mboga mboga. Hapa kundi hili limegawanyika pia. Kuna mboga zenye majani na mboga zisizokuwa na majani. Tunavyoongelea mboga zenye majani ni kama vile matembele, sukuma wiki, chainizi, majani ya kunde, majani ya maboga. Yote hayo yako kwenye kundi la mboga mboga zenye majani. Ila hapo pia kwenye mboga mboga kuna kundi la mboga zisizokuwa na majani. Hapo ndo utakutana na nyanya, kitunguu, nyanya chungu, bamia, biringanya. Zote hizo zinakuwa classified au zinajumuishwa kama mboga. Kundi la mwisho ni kundi la sita sasa, ni kundi linaloundwa na vyakula vya asili ya mafuta, yani hapo mafuta. Lakini tunaweza tukaongeza sukari, chumvi ikaingia kwenye hilo kundi la Sita, ambalo kundi hili ni kundi ambalo hatushauri pia kutumiwa kwa kiwango kikubwa, kwa sababu unavyotumia kwa kiwango kikubwa pia inaweza ikakupa hatari ya kupata magonjwa yasiyo ya kuambukizwa. Yes.
Sawa, bado tuko naye Bi Jacqueline Maramoko, ni afisa jinsia na lishe kutoka TAHA. Sasa moja kwa moja tuende, umezungumzia hayo makundi sita ambayo tumeyafahamu. Sasa tuende moja kwa moja kufahamu labda mlo kamili ni nini?
Sawa. Mlo kamili ni ule mlo ambao una mjumuisho wa vyakula au makundi yote sita ya vyakula. Mlo kamili ni ule mlo ambao utakuwa na virutubishi vyote muhimu vinavyohitajika na mwili ili mwili uweze kufanya kazi yake ipasavyo. Sasa virutubishi hivi ndio vile tunavyovipata kupitia haya makundi sita ya chakula. Na hapo ninajua watu wanaweza wakaniambia kwa nini mlo kamili? Kwa nini mlo kamili? Hapo tunakuja tunaangalia umuhimu wa mlo kamili. Na huu umuhimu wa mlo kamili utatokana na ulaji wa yale makundi. Kila kundi kati ya yale makundi sita niliyoyataja yana umuhimu wake kwenye mwili wa binadamu. Kwa hiyo umuhimu wa yale makundi sita ya chakula ndio yanayoleta pia umuhimu wa kula mlo kamili. Kwa mfano tu, kundi lile la kwanza la vyakula vya wanga ni muhimu sana kwa ajili ya kuupa mwili nishati lishe, kuupatia mwili wako nguvu ili wewe uweze kufanya kazi, au hata hivyo wewe unavyoongea, au mwingine ni mkulima aweze kufanya kazi, kama ni mama aweze kupika, chochote unachokifanya mwili wako unahitaji nishati lishe ili uweze kufanya vizuri kazi. Na hii nishati lishe inapatikana kwa kula vyakula vya kundi la kwanza, yani vyakula vya wanga. Na ukija kwenye lile kundi la pili na la tatu ambalo lote kwa pamoja linatengeneza vyakula vya protini. Kazi ya vyakula vya protini mwilini ni kwa ajili ya kujenga mwili. Yaani vile ninavyokuona wewe namna ulivyo hapo ni kudefine wewe ni mwembamba, ni mnene, inategemeana na ulaji wa vile vyakula vya kundi la pili. Kundi la vyakula vya protini. Kazi ya vyakula vya protini mwilini ni kujenga mwili. Vile vile kundi hili ni muhimu kwa ajili ya kusaidia kurekebisha cells na tishu zilizoharibika. Unaweza ukapata labda kwa bahati mbaya labda mtu ukapata kidonda, au labda mtu alijikata, au labda mtu alipata ajali akaumia. Kitendo cha ile ngozi kujirudi na kuona kwamba kile kidonda kimepona vizuri, vyakula vya protini ndio inasaidia kuweza kurudisha hata ile ngozi yake katika hali ya kawaida. Kwa hiyo zile tishu na cells ambazo zimeharibika, ina maana unapokula vyakula hivi vya kundi la pili inasaidia sana kuweza kuzirejesha katika hali ya kawaida.
Sasa afisa lishe, kama nimekuelewa vizuri, ni kwamba mtu anatakiwa aguse makundi yote hayo sita.
Makundi yote sita.
Sasa hali yetu yenyewe hii mnaiona hali ya uchumi ilivyo, uchumi watu hawana hela. Si ndio maana napelekea wengine utapiamlo kuwepo, kwa sababu watu wanashindwa gharama za kumudu hayo manyama manini, mtu ajilambwase.
Hapana, hapana. Hiyo na hata nimekuwa nikikutana nayo unavyoenda kufundisha kwamba mtu anakuambia huo mlo kamili makundi yote sita mimi nitawezaje? Ni kitu ambacho tukiamua sisi kama Watanzania, ukaamua kupitia elimu hii unayoipata, unaweza kabisa ukamudu kupata mlo ulio kamili. Kwa mfano, mlo kamili tumesema unaundwa na makundi sita. Tuanze mfano, kundi la kwanza mtu amepata ugali. Ugali unatokana na mahindi ambayo iko kwenye kundi la nafaka. Ugali ninajua ni familia nyingi tunaweza tukamudu kupata ugali. Ukapata ugali, kundi lako la pili ukapata maharage. Tumeelewana ambalo liko kwenye vyakula vya protini. Ambapo sasa siku hiyo labda umemudu kupata maharage, labda kesho utamudu kupata dagaa au nyama, lakini kwa siku hiyo umekula maharage, umeshagusa kundi la ngapi? Hilo la pili, sawa? Lakini ukaamua ukapata tunda, kipande cha ndizi. Na sisi pia kama TAHA tunaendelea kuhamasisha kuanzishwa kwa bustani majumbani ili kukwepa zile gharama za kununua mara kwa mara hivyo vitu masokoni. Kwa hiyo assume kwamba pale una kibustani chako nyumbani, una ndizi, una parachichi, kwa hiyo unahakikisha kwenye mlo wako walau unapata tunda mojawapo. Lakini ukija kwenye mboga mboga, Labda siku hiyo huna uwezo wa kununua mboga za majani, tuashuma hata pale nyumbani hauna. Lakini unaweza ukakata kachumbari, ukaweka nyanya, kitunguu chako, au kama una tango ukakata kachumbari, ambapo utakuwa umeshapata kundi gani, kundi lingine hilo la chakula. Tumeelewana?
Ndio.
Lakini baada ya hapo ukatumia mafuta kwenye lile kundi la mwisho sasa. Ukatumia kundi la mafuta kupika mboga zako. Kwa hiyo ukajikuta umekula mlo kamili. Ni simple kama hivyo.